Yale niliyoyaleta kutoka kwa Baba yangu, ninyi mnajua kila kitu. Nimeshawaambia na mnajua. Na ile nguvu iliyokuweko kwangu nimeiachilia kwenu. Kile nilichokifanya, alichoniambia Baba, ndicho na ninyi mna nguvu ya kukifanya. Ndio maana tunasema Yesu ni rafiki. Anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitii. Manake pasipo kutii yale anayokuamuru urafiki haupo. Sema amen. Amen. Sema amen. Sasa nataka tujaribu kuangalia kidogo nafasi ya marafiki kwenye maisha yetu na matokeo yake. Waswahili wanasema rafiki wa kweli ni yule anayekufaa katika dhiki, si ndio? Tunasema Yesu ni rafiki yetu kwa sababu ametufaa. Wakati wa raha anatufaa, wakati wa dhiki anatufaa, wakati wa maumivu anatufaa, wakati wa kushindwa anatuwezesha. Na ndio maana anaitwa rafiki. Urafiki wake uko katika yale mahusiano ya matokeo anayoyafanya kwetu. Bila matokeo hauko urafiki na Yesu. Sema amen. Amen. Sema amen. Kwa utambue rafiki ana nafasi kubwa katika maisha ya mtu, kumjenga au kumbomoa. Narudia, rafiki ana nafasi kubwa katika maisha ya mtu, kumjenga au kumbomoa. Rafiki anaweza kukujenga, rafiki anaweza kukubomoa. Rafiki anaweza kukuonyesha njia, rafiki anaweza kukupoteza njia. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika maisha yako ukitaka uone kuimarika, jua namna ya marafiki ulio nao wana nafasi ya kukuimarisha, wana nafasi ya kukubomoa. Katika kitu kinachotakiwa kuwa makini na kuchunguza ni kwenye eneo la marafiki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna msemo unaozungumza vizuri sana kwa Kiswahili, rafiki wa mwizi ni mwizi, si ndio? Jamani, si ndio? Okay, rafiki ni nini? Ni nani? Rafiki ni mtu aliye karibu na wewe, na ndio maana ukiingia kwenye mahusiano kati ya mtu, kati ya mume na mke, unakuta kinachojengeka wanatambulikana ni watu ambao wako karibu, ni kama marafiki, si ndio? Mara nyingi watu wanasema rafiki yangu wa kwanza ni Yesu, rafiki yangu wa pili ni mke wangu au mume wangu, si ndio? Si ndio akina mama? Kwa nini mke wako anaitwa rafiki au mume wako anaitwa rafiki? Rafiki ni mtu aliye na nafasi ya kujua mambo yako mengi. Amen. Amen. Na katika yale mambo yako ana sehemu ya mchango wa mambo yako yale. Narudia, rafiki ni mtu anayejua mambo yako mengi, na katika yale mambo anayoyajua ana mchango wa mawazo yake katika haya. Na ndio maana mume wako au mke wako anaitwa ni rafiki yako, si kwa sababu mmeoana tu, anajua vingi kwako. Mume wako anajua vingi kuliko hata mzazi wake kwa wakati mmoja. Mke wako anajua vingi kwako kuliko hata wazazi wako. Wazazi wako walikuacha wewe ukiwa binti mdogo, wala tumbo lako halijaharibika, halijawahi beba hata watoto. Bwana asifiwe. Lakini leo mazingira ya mwili wako ulivyo, mume wako ndiye anayejua kila kitu. Kwa rafiki ni mtu anayeweza kujua vitu vyako kwa kina. Na ndio maana ni muhimu sana kuchagua marafiki, kujua rafiki. Kwa sababu tambua tu, hutajizuia kwa mtu anayeitwa rafiki, utajikuta umesema. Hasa ukiwa katika mazingira ya kuugua, unatamani faraja kutoka kwa rafiki.
Kwa sababu tunategemea rafiki ndiye akutie moyo, rafiki ndiye akuletee habari za kukuvusha wewe mahali ulipokwama. Haleluya. Hebu tuangalie kitabu cha Ayubu. Tufungue kitabu cha Ayubu sura ya pili. Tuanzie mstari wa 11 tuishie wa 13. Tutakwenda Ayubu 42 mstari wa 7 na wa 8. Katika mstari wa 11 anasema, basi kawa hao rafikize Ayubu watatu walipopata habari ya mabaya hayo yote yaliyomfikiria, wakaja kila mtu kutoka mahali pake, nao ni Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi. Wakapatana pamoja ili waende kumlilia Ayubu na kumtuliza moyo. Wakapatana pamoja ili waende, unaiona nafasi ya marafiki, waende kumlilia Ayubu na kumtuliza. Basi walipovua macho yao, nao wakali mbali wasimtambue, wakainua sauti zao na kulia, kila mmoja akararua joho yake, kila mmoja akararua joho yake, wakarusha mavumbi juu ya vichwa vyao kuelekea mbinguni. Kisha wakaketi nchi pamoja naye muda wa siku 7, mchana na usiku, wala hapana mmoja aliyenena neno lolote, kwa maana waliona ya kuwa mashaka yake aliyo nayo ni makuu mno. Wala hapana aliyenena neno kwa muda wa siku 7. Bwana asifiwe. Kwa nini waliangalia hali aliyo nayo Ayubu na mashaka aliyo nayo? Marafiki wana nafasi ya kumtuliza mtu katika dhiki zake, lakini wana nafasi ya kumuua mtu katika dhiki hiyo hiyo. Ukiangalia hii mistari bila kusoma kumaliza habari ya Ayubu, unaweza ukajua hakuna mtu aliyepata marafiki wazuri kama Ayubu. Na nikwambie, sio kwamba walikuwa wabaya, ni kweli walikuwa ni marafiki wazuri. Amen. Jamani, amen. Wewe angalia, walitoa sadaka ya kukaa na Ayubu siku 7 chini, sio kwenye viti. Kwa sababu Ayubu alikuwa ametandikwa majipu mwili mzima, alikuwa hawezi kukaa kwenye viti. Angalia, Biblia inasema walirarua mavazi yao kwa mshangao. Yaani mioyo yao walipomtazama rafiki yao walishindwa hata kumtambua namna alivyochakaa. Hawakumkataa. Ndio maana nakwambia walikuwa marafiki wazuri tu. Lakini utajua Biblia inasema walirarua mavazi kuona hii hali ya rafiki yao. Amen.
Amen.
Jamani, amen.
Amen.
Jamani, amen.
Amen.
Biblia inasema na wao wakashiriki hali aliyo nayo Ayubu. Ayubu kachoka, anajipaka majivu mwilini mwake ili kuona labda anatuliza yale majivu yanafunga, hayakutaka. Na wao wakachukua mavumbi wakataka Fanane na Ayubu. Bwana asifiwe. Biblia inasema wakaketi naye nchi. Manake Ayubu alikuwa anakaa chini, viti vilikoma. Umeelewa? Sofa hazikuwa na thamani kwake. Kitanda hakikuwa na thamani kwake. Kila kitu kilikuwa kimeondolewa kilichokuwa kinampa furaha Ayubu. Na ndio maana na juzi nimekwambia, Mungu anapoachilia baraka kwako, kikubwa anataka kuleta furaha. Usipokuwa na baraka za Mungu, ujue furaha ndani mwako haiko. Na ndio maana anasema ombeni ili furaha yenu itimie. Maana unapopokea majibu kwa Bwana, unasababisha furaha yako kutimia. Lakini ukikosa majibu, usitegemee kuwa na furaha ndani mwako. Sasa angalia, Ayubu ameondolewa vitu vyote vilivyokuwa vinamletea furaha. Mwili wake umepigwa. Yamkini hata kula kulikuwa kwa shida. Kwa sababu Biblia inasema majipu yalitanda mwili mzima, hatujajua kwenye ulimi. Alichakaa, alikuwa hafai. Kila kitu alichokuwa nacho Ayubu kiliharibika siku moja. Haleluya. Watoto walipotea, ng'ombe zilipotea, mifugo ilipotea, kondoo walipotea, automatic na fedha ilipotea. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Hata fedha ilipotea. Fedha unaweza kusema ilipoteaje? Mtu akishaanza kuugua nafikia amechakaa kiasi hicho. Maana yake akiba iliyokuwa nayo ndio iliyomsukuma kujiuguza. Kwa sababu kila kitu alichokuwa nacho kimeharibika, mifugo imeharibika, kila nyumba zimebomoa, watoto wamekufa, waliotakiwa wamsaidie wamuuguze wote wamekufa. Kwa Ayubu akajikuta amebaki na marafiki wanne tu. Amen. Wale waliokuja kumtembelea na mke wake. Nataka nikwambie, marafiki wengi wana nafasi ya kukupenda unapokuwa na vitu na una mafanikio, uko salama.
Ndio.
Lakini marafiki wengi ukifika mahali pabaya watakufurahia siku za mwanzo tu, hawawezi kukaa na wewe muda wote. Rafiki mmoja tu anaitwaga Yesu ndiye anavumilia mpaka dakika ya mwisho. Hata huyo mume wako uliyefikiri alikuvumilia hukufika pabaya. Hata huyo mke wako uliyefikiri alikuvumilia hukufika mahali alipofika Ayubu. Na ndio maana mke wa Ayubu mwanzoni naye alikuwa na moyo mkuu. Walikuwa wanasema hongera dada kwa kuuguza. Lakini kadiri ya uchakavu unavyoendelea kwa Ayubu, Ayubu akafika dalili ya kuwa hawezi kuishi. Mungu akaona sasa kufa atakufa tu, ila anajisumbua. Bwana asifiwe.
Amina.
Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Ayubu mke wake, kila alichokuwa anakipata kwa Ayubu kilipotea. Ndoa ikapotea, hela zikapotea, watoto wamepotea aliyomletea Ayubu, kila kitu kikapotea. Mwanamke akajua sasa hapa ni kujipigania, huyu atakufa tu, ananichelewesha. Akasema, wewe Ayubu, unaoneje umkufuru Mungu ili ufe?
Hakika.
Rafiki wa kweli hawezi kukubali ukafa.
Ni kweli.
Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Ndio maana nakwambia uwe makini sana namna ya kuwatazama na kuwapokea marafiki zako. Umempokeaje mume wako kwenye moyo wako? Unaweza ukamkabidhi moyo. Hatukabidhiki moyo kwa mwanamke, tunakabidhiki moyo kwa Yesu. Wako wamama wengi kabisa hawezi hata kumtumikia Mungu kwa sababu moyo wake Kabidhi mume. Hujawahi sikia mabinti wengi wameacha kusudi la Mungu kabisa. Hana uwezo wa kujieleza mbele za Mungu kwamba anakupenda, lakini kwa mwanaume anakuambia nimekupa na moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mabinti wengi tunafikiri kwa nini wameharibika, hawashikiki, waliumizwa na marafiki. Hawa waliowakabidhi moyo, hawa ndio waliojeruhi moyo wake. Kaangalia mtu aliyeumia sana na unakuta na kikwazo kikubwa. Ukisikia mtu ana uchungu mkali ndani, juaga aliumizwa na mtu wa karibu. Rafiki ni mtu wa karibu na ana nafasi ya kuchinja maisha yako, ana nafasi ya kuondoa utu wako rafiki. Kwa nini nimeona tuzungumze kwenye maisha yako, jifunze kuchukua tahadhari juu ya watu wanaoitwa marafiki. Najua kuna siku moja niliwahi fundisha kwamba baraka zako ziko na mtu. Sifundishi hivyo leo. Leo nakwambia kuwa makini na mtu anaitwa rafiki. Na ukitaka ufanikiwe katika maisha yako, jifunze kuwekeza urafiki wako kwa Yesu. Jifunze, wekeza nguvu zako kwa Yesu. Wekeza moyo wako kwa Yesu. Wekeza tumaini lako kwa Yesu. Wekeza akili zako kwa Yesu. Wekeza moyo wako kwa Yesu. Peke yake ndio rafiki aliye na uwezo wa kukufikia mpaka dakika ya mwisho. Wako watu walipougua ndipo wake zao walioa. Mnajua na wanawake nao wanaoa. Wako watu walipougua ndipo wake zao walizaa mtoto nje na mume wake. Anaenda kumlazimisha mtu anasema mama fulani nipone kwanza. Kumbe amegundua amebeba mimba ya mtu. Ila akampe taarifa kwamba siku ile tuliokuwa naumwa ndo tulipata hii mimba. Wako wa mama wengi wana watoto ambao sio wa kwao, waliwapata wakati wa siki, walipowatoroka waume zao. Wako akina baba wengi wamezaa nje baada ya mke wake kupita kwenye mapito magumu. Kipindi ulichokuwa unaugua umemaliza miaka miwili uko kitandani, yeye alifikiri utaondoka, hakukwambiaga tu, na ndio maana moyo wake aliukabidhi kwa watu wengine, alianza kuzaa. Wako wanaume wengi wana watoto nje, lakini ni siku aliyokuwa na ziki mwenzake. Ndio utagundua urafiki wa mtu ni wa kitambo. Usiangalie anakusaidia kwa kiwango kipi. Yesu peke yake ndiye anaweza kukusaidia mpaka dakika. Hakuna mwanadamu anaweza kukusaidia mtu mpaka dakika. Kama akiweza kukusaidia mpaka dakika ya mwisho, basi Mungu amewekeza nguvu. Ujue kuna nguvu ya Mungu imembeba. Hakuna mtu anayeweza kukusaidia mpaka dakika ya mwisho kama Mungu hajahusika naye.
Amina. Sema Roho.
Sasa bahati mbaya watu wengi wanatengeneza mahusiano, hasa mabinti. Mabinti wamekuwa wapumbavu. Mabinti wengi wamekuwa wajinga. Tumepoteza mabinti kwa sababu akiangalia kwenye mtandao anafikiri kweli na yule aliyeko mbele yake ndivyo alivyo. Mabinti wako tayari kumsaliti mamake na babake. Akishaingia kwenye mahusiano anavunjika kila kitu, na ndio matokeo yake tuna mabinti wa maajabu wana maumivu. Siku moja nimekaa na binti mmoja, nilipogusa swala la mahusiano alipiga kelele moja tu, namuuliza kwa nini? Alianza kulia, hakunijibu. Alilia kwa muda mrefu sana. Alilia kwa muda mrefu sana. Hasa mabinti zetu wakienda vyuo vikuu, huko ndo wanajua sana kukabidhi mioyo yao kwa watu. Na ndio maana hata namna ya kuvaa wanabadilisha. Akishabadilisha, yani namna ya rafiki utakayemkuta ndio namna ya maisha utakayoishi. Sikiliza, marafiki wana nafasi kubwa sana ya kubadilisha hata maisha yako. Marafiki wana nafasi kubwa sana ya kubadilisha tabia yako. Marafiki wana nafasi kubwa sana kubadilisha msimamo wako. Kuna watu hawakuwaga waizi, lakini walijikuta wamekuwa waizi kwa sababu ya ukarimu wa marafiki. Kuna watu hawakuwaga wazinzi hata kidogo, lakini kwa sababu ya marafiki zake Kuwa wazinzi, yale maneno wanayoongea kila wakati, yale maneno wanayoongea kila wakati. Na ndio maana hasa niongee na ninyi mnaosoma vyuo vikuu, kuwa makini sana na marafiki unaotengeneza nao kulala chumba kimoja. Mna tabia ya kushare vyumba ili kuokoa gharama, lakini angalia rafiki unayetaka kushare naye chumba. Mtu hajawahi kanyaga kanisani, wewe unasema Mungu atambadilisha. Oh, atakubadilisha mwenyewe. Angalia mavazi yako hayo, kwa nini umeanza kubadilisha? Kwa sababu atakapokaa na wewe mle ghetto, ataleta na yeye na marafiki zake. Sio hautakaa naye tu na hutamzuia, maana marafiki zake watamtembelea, na kila siku utasikia kile kinachosikika kwako kinatengeneza imani. Wanachokisema kila siku mle ghetto ni kitu gani? Wewe utaimba tenzi peke yako, wenzio wako watatu wakianza kuhadisiana, wanahadisiana raha waliokula jana ukumbini, na wanakuletea na nyama. Jiko si mnapika moja? Utajikuta unakula chakula cha uzinzi bila kupenda. Baadaye unaanza kusema bila rafiki yangu, baadaye anakwambia wewe umekula nyama zangu yatosha. Unajifanya umeokoka, unakwenda kanisani, lakini mwenzie atakapotoka nje atakuja na kilo 2 za nyama. Atakapotoka nje atakuletea na mshikaki, ataambia dada, mimi nimegonga huko huko, nimeona dada yangu usikae hivi hivi, amekuletea lipaja la kuku. Unasema asante dada kwa upendo wako, lakini kumbuka kile ni chakula cha uzinzi. Automatic utajikuta ghafla na wewe kuna kitu kimeanza kuinuka mwilini. Kitu gani kimeamka? Umekula chakula. Ngoja siku moja nitakuja kuambia madhara ya chakula. Vyakula ni ibada. Haleluya. Kwa unakuta ghafla binti kabadilika. Kwa nini amebadilika? Mazingira ya marafiki. Sikiliza, mazingira yana nafasi kubwa sana kumbadilisha mtu. Kwa sababu tunasema tabia ya mtu inatokana na mazingira pia. Wale watu unaoishi nao, wale watu wa karibu nao. Vijana wengi wa kiume wameharibika huko vyuoni kwa sababu ya marafiki zao. Ni kweli yeye amejifanya ana msimamo, akirudi tu huko anakuta mwenzake ameleta msichana geto. Amefunga mlango, sasa subiri kidogo bro. Utakapoona mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, alafu wewe mwenzake ameondoka, anakuja mwenzake, wanapongezana, wanakuhadisiana kuhadisia pale. Na watakutafutia na vifungu. Na watakutafutia na mistari ya kwenye Biblia. Utakwambia bro, wewe utavumilia, utamshinda Daudi wewe. Daudi alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini kwenye eneo hili Bwana alishindwa. Mungu tu anajua hapa, na unaanza kusema ila kweli. Ila kweli kama Daudi alishindwa. Lakini angalia, mlango ni marafiki. Haleluya. Kwa sababu kutoka kwa marafiki zako utasikia vile walivyo navyo ndani. Watakushirikisha. Kwa nini? Ni lazima ujue rafiki alichokibeba. Na ndio maana wataalamu wanasema rafiki wa mwizi ni mwizi tu. Huwezi ukawa na rafiki mwizi ukasema mimi sio mwizi, kwa sababu kwa rafiki yako utakula vya kwake. Haleluya. Hata kama utajitahidi umekukwepa, siku utakao kuwa hospitalini unaumwa, ataleta mkate. Utakataje mkate na njaa imekuma mle na huwezi kuzalisha? Atakuletea kasoda, utakataje? Alafu daktari anasema anywe supu, mke wako hana hata supu. Wewe ndo kila kitu. Sasa ndo umelala mle. Wako kuwezesha na shemeji nini, shemeji anakuambia yani wamesema kila saa kila siku eti anywake supu ndio inashitua mwili mishipa. Wanasema sijali. Wanapambana huko, wanaiba, wanaleta za kuku, chinja kuku shemeji. Utajishangaa kwa hospitalini unakula vyakula vya wizi. Kwa sababu rafiki yako ni mwizi, ataleta cha kwake. Nani atakaye kutunza? Waliokuja kwa Ayubu ni nani? Si ni wale waliokuwa karibu nao, waliokuwa wanakula pamoja, waliokuwa wanakunywa pamoja, ndio waliokuja, ndio waliokuja kulia pamoja, ndio waliolala pamoja naye. Kwa vile walivyokuwa navyo walilazimika kumshirikisha. Haleluya. Hakuna mtu mbaya aliye na nafasi ya kupoteza mwendo wako kama rafiki yako. Wadada wengi wameacha kuomba kwa sababu ya waume zao. Wameacha kuomba. Mimi nikwambia, aina ya mtu unayeishi naye, kama neema ya Mungu haipo, ndio aina ya maisha.
Utakayoishi nayo. Haujawahi ona watu walikuwa sio mbea, lakini alipoolewa na mwanaume mbea tu. Wewe uona unakuta mwanaume amekosana na mtu, unashangaa kesho mke wake naye amenuna. Aliyekosana alikosana na mume wake barabarani. Na wewe mwanamke unanuneje? Waovyo sana. Waovyo sana. Haleluya watu wa Mungu. Jamani, haleluya watu wa Mungu. Jamani, haleluya watu wa Mungu. Kuna mtu mmoja nilimkemea. Yeye aliwahi fiwa na wazazi wake. Na mzazi wake. Kanisa likatumia gharama nyingi ya kuchanga michango na kupeleka kwake. Wenzake wameanza kufiwa, anasumbua michango. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mimi ndo nachangisha ile michango. Akataka anijibu kwa kuniparua kwa sababu ya cheo cha ukatibu nilicho nacho. Akinitishia. Kumbe wenzio walikuwa wafanye. Kumbe najua hata siku iliyokuwa amefiwa kanisa lilihangaikia kutafuta hela kwa ajili yake. Akafikiri na mimi ni mtu anayeogopa, labda anatafuta kula, nilimnyosha. Nikamwambia wewe ulipokuwa umefiwa ulihangaika sana. Mpaka ulikuwa unahitaji kanisa likukopea hela kwa sababu wenzio michango haijafika. Lakini leo wenzio wanafiwa. Nikamwambia wewe na mimi ni wahanga. Mimi nilifiwa, niliona umuhimu wa kanisa. Na wewe umefiwa, ukaona umuhimu wa kanisa. Lakini leo wenzako wanapata shida, unaleta majibu ya wewe unasema wengine walikuwa hawafanyi hivi. Alipoona nimemwambia ukweli, basi nitachanga bwana. Basi wakaanza kuteta. Baadaye nazikuta habari mahali mke wake alikuwa anamteta. Atatoka tu. Ameanza kutukana mume wangu. Angalia. Mama anarudia na lile jambo tulikokuwa tunabishana kwenye simu hapo. Lakini mwanaume amebeba lile jambo ameenda kumwambukiza mke wake. Alafu naye mwanamke bila kujua. Bila kujua kwa nini aambiwe? Mwanamke mwenye akili ataambiwa baba, kama ni swala la michango, hata kama amekuchangisha kwa hofu, hata kama amekuchangisha kwa mvurugu, kumbuka tulivyosaidiwa, changa. Usitazame mwanamke mwenye akili anamwambia hivi. Lakini angalia mwanamke huyu amekuwa mlango wa kumzimisha. Acha atatoka tu mume wangu, sijali. Hivi mimi nikitoka ndio kufiwa kumeisha kwa wachungaji. Ndio michango itaisha. Tumekuta wanachanga, wakachanga wakafa na kufa waliochangisha. Haleluya. Na sisi tutapita, watachanga tu. Kwa sababu hiyo ni sehemu ya jamii. Yaani nikwambie, watu wengi wamepoteza mahusiano yao na Mungu kwa sababu ya ndoa. Marafiki wa ndani. Unabebeshwa kila anachokuja nacho ndio. Yaani mume wangu yule dada fulani wa ofisi ametutukana, hasemi nimetukana, ametutukana, ametuvua nguo.
Hiyo mimi nitasema.
Mwanamume mwenye akili ataambia amekutukana, sitaki hadithi za matusi ya sokoni zisije zikajeruhi moyo wangu. Unatosha wewe uliyejeruhika. Nenda mbele za Mungu kaombe toba, kawaombee msamaha kwa Bwana Yesu. Wewe mwanaume mwenye akili, unaona? Mwingine anasema alikwambiaje? Alikuwa sikiliza, amekudharau sana. Amekudharau sana. Hiyo baisikeli eti ni mifupa. Mwanaume kusikia baisikeli yake tu, hebu niambie vizuri. Na amekaa, unauawa moyo. Haleluya. Jifunze kusikia, unasikia nini? Vitu visivyokuwa vinavyojeruhi moyo wako usiviruhusu kwenye masikio yako. Jifunze kuvikataa. Mwambie, wewe umenitukana, wasimtukane aliyenipa baisikeli ni Bwana. Huyu ndiye ana nafasi ya kunisema juu ya baisikeli yangu. Achana nao hao. Bwana asifiwe. Sikiliza, marafiki hawawezi kukupenda. Marafiki hawawezi kukusifu, ni waongo tu. Watakusifia kwenye macho yako, lakini ukigeuka wanakujadili tofauti na waliokuwa wanasema. Rafiki anayesemaga ukweli juu ya maisha yako ni moja tu.
Haleluya. Jamani, haleluya. Yesu peke yake ndo rafiki anayeweza kasema ukweli juu yako.
Haleluya. Haleluya.
Wengine wote hao watakusaliti tu. Na watu wengi tumepoteza mahusiano yetu na Mungu kwa sababu ya kusikiliza marafiki. Unasikia nini kutoka kwa marafiki zako? Marafiki wana uwezo wa kukugonganisha. Nakwambia ukweli, rafiki ana uwezo wa kukugonganisha. Unajua, ngoja nikwambie. Kuna watu ambao kila anayemchukia anataka na rafiki yake amchukie. Hivi mnafahamu kitu cha namna hiyo? Yaani kuna watu ile chuki, yaani nikikosana na huyu anataka na marafiki zake wakosane. Na wako watu wengi ni wajinga kweli. Mtakikosana na mtu na wao wanaanza kukosana, amemsema rafiki yetu. Na ndio maana kanisa limezizima. Unakuta watu ni wakuchukiana tu. Ukienda kwenye kwaya unakuta ina vipande. Asili ya vipande ni mtu mmoja alipanda mbegu ya uharibifu. Haleluya. Naongea na watu wa Yesu, haleluya. Naongea na watu wa Yesu, haleluya. Naongea na watu wa Yesu, haleluya. Ukiangalia hii mistari tuliyoisoma ya mwanzo, unaonyesha kabisa, ukiishi hapo utajua Ayubu alikuwa na bonge la marafiki. Lakini hawawezi kuvumilia yale mateso. Walipoanza kumjua hali aliyonayo Ayubu, wakagundua ng'ombe zote zimekufa. Hey. Wakagundua watoto wote wamekufa. Hey. Baada ya kukaa naye kwa karibu. Sasa unamuuliza, wewe baba, tangu tumeingia hapo mbona John mtoto wako mkubwa haonekani? Sema naye amekufa. Na yule Joyce anashindwa kuja kumsaidia mama yake kuchota maji, amekaa tu kwa mume wake. Anasema naye alialikwa kwenye harusi walipokuwa kwenye sherehe naye alikufa. Po wafanyakazi wangekuja wachache watoke kule shambani, waje angalau mmoja wanamsaidia mama kumsogezea kule, wabaki nao walikufa na ng'ombe zote hamna. Akasema hapo. Haleluya. Jamani, haleluya. Biblia inaongea wazi, tajiri ana marafiki wengi, lakini wale marafiki sio kwa sababu yeye ni mwema, ni kwa sababu ya nguvu ya uchumi imewakusanya. Kwa hiyo hata ungekuwa na nguvu gani na unaona una sapota kiasi gani, usije ukafurahia hizo sapota. Inawezekana ni hela zako ndizo zilizotengeneza marafiki. Subiri uchache. Sisi tukiwa shuleni tulikuwa na msemo wa ovyo sana, ule msemo na ukataa. Bwana asifiwe. Ulikuwa mbaya sana ule msemo. Tulikuwa tunasema maradhi yote ugua, kuchacha sio Na ukishaumwa ukipelekwa hospitali ya Kibena watakuletea kawali, utaacha kula ugali wa shule, utaacha maharage ya shule, utakuwa na uwezo wa kuchagua. Ukiumwa maharage siwezi, utaleta kanyama. Lakini ukichacha unakomaa mwenyewe. Msomo ya wanafunzi hiyo mibovu sana. Bwana asifiwe. Kwa msemo huu unagundua marafiki unaweza ukawapata kwa sababu ya nguvu ya uchumi, na unaweza ukapoteza marafiki kwa sababu ya kutokuwa na nguvu ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Huwa namwambiaga kakaangu mmoja, ni rafiki yangu sana, aliniuguza sana wakati naumwa sana kwa gharama kubwa, akiwa na nafasi aliheshimiwa kuliko wote. Yaani katika kaka zetu alikuwa ni kaka, alikuwa ni sio alikuwa yupo. Nikisema alikuwa ni kama hayupo, si ndio? Ni mtoto wa mama mdogo aliyefuata kwa mama. Alikuwa na nguvu kwa wakati wake fulani. Lakini alikuwa na wateja wengi katika familia. Lakini alipopoteza ile nguvu ya kumiliki ile nguvu aliyokuwa nayo, ilipoondoka, hata waliokuwa wanamuita kila akiwa na shida, wakati mwingine kukiwa na msiba, nisipomtafuta anaweza kashangaa tumezika. Bwana asifiwe. Ila mimi kwenye moyo wangu hajawahi toka.
Amen.
Ni mtu ambaye ninamthaminiki sana sana, na hata tukiwa na shida nyumbani, wenzangu hawaelewagi, ndio nampendekeza simamia hata store. Wakati wengine wanaona na wamemweka yule kule, si mnawajua wanafiki, hata kwenye store za misiba wanalilia. Niwaambie, si kila watu wamekuja msibani ni ndugu. Mimi nakwambia kuna siku ya msiba tumekuta ndugu yetu mmoja amejaza nyama kwenye kandoo, anawaza namna ya kuzipeleka zirudi nyumbani. Ni mtu wa karibu kabisa. Alafu kumbe mtu akamlimo atakaona mtu ameweka nyama amezificha mahali. Tunahangaika mboga zimeisha, akasema wewe fulani chukua zile mboga ulizoweka kwenye kandoo. Umeweka za nini? Ah, nikalete mboga zile kwenye kandoo. Kama nasumbua naenda kuchukua mboga. Ni mtu wa karibu, yani hana muda wa kufiwa. Haleluya. Nikwambie, unaweza ukafa kwa sababu ulikuwa na hela. Ndugu zako hawaji, cha kwanza wanakuja kuangalia yule mwanamke asije akaficha vitu vyake ndugu yetu. Hawana shida na ndugu yako kufariki. Ndio utagundua wote sio marafiki zako wala sio ndugu zake. Undugu wao uko kwenye uchumi, undugu wao uko kwenye hela, hauko kwenye damu. Ni mama tu ndo hawazaki mtoto wake hela kifo. Ijapo wako nao wakina mama wapumbavu. Anasema angalia huyo mwanamke, ulinde mwanamke wala sijakala hela za mwanangu. Ukataeyo. Wako tuna wamama wengine nao wamepoteza mahusiano ya watoto. Rafiki ambaye ni wa karibu angalau hakataki tamaa haraka ni mama, ila naye hawezi kufika kilele. Yesu peke yake ndiye anafikaga kilele. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Kwa hiyo sijajua kama naweza mbele huko nisome tu ili hata kama Mungu akitupa nafasi kesho au siku nyingine. Hebu nisome 42. Mmoja anaweza kanisomea 42 ile mstari wa 8 na wa 7, wa 7 na wa 8 nadhani. Uone hawa marafiki ambao Biblia huko mwanzo inasema rafiki zake Ayubu walipokuja, walipoyavua macho yao, yani walipotazama macho yao, yani walipokaza macho yao, wakashangaa kile wanachokiona mbele ni kama kimdoli. Lakini baadaye wakagundua ndo Ayubu. Biblia inasema walirarua mavazi kwa uchungu, mioyo yao iliraruka, wakachana mavazi yao, wakajirushia na mavumbi mpaka yakaenda juu, hasira. Alafu inasema walikaa naye siku 7 alipolala pale chini. Siku 7 wamekaa naye, wanaugulia yale maumivu. Unaona? Siku 7 wamekaa naye, wamekaa naye usiku na mchana. Biblia inasema hawakumsemesha hata neno, kwa sababu waliangalia uchungu aliobeba mwenzao ni mkubwa. Ukiishia hapo utajua hakuna mtu aliyekuwa na marafiki wazuri kama Ayubu, lakini ndio waliokuwa wanatengeneza kila njia akosane na Mungu. Jamani, hiyo sauti sio hiyo maiki, rekebisha kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kutoachana nao. Unanielewa? Haleluya. Unanielewa? Soma huo mstari wa 7 na 8.
Basi Ayubu, baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira yangu zinawaka juu yako na hasira zangu zinawaka juu yako ya hao rafiki zako wawili.
Hasira zangu. Hebu soma vizuri, soma vizuri.
Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo,
Chukua maiki. Chukua maiki rudia hayo maneno.
basi ikawa baada ya kumwambia Bwana Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira yangu imewaka juu yako, hasira zangu zimewaka juu yako na hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika hasira zangu, katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu.
Hasira zangu katika habari zangu.
Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7 Mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mzisogeze sadaka ya kuteketeza, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatendee sawasawa na upumbavu wenu, kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyoka katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu.
Unaona? Unagundua hii mstari ya mbele kwamba wale watu baadaye waligeuka. Moja, walianza kumnena Ayubu vibaya. Mbili, walianza kumnena na Mungu anayemtegemea. Amen. Wengi mmesoma habari za hao marafiki. Sitaki leo tuzisome. Mimi nimeona nikuonyeshe hii mstari ya mwanzo na hii ya mwisho. Hapa katikati sitaki. Lakini yako mazungumzo mengi yaliyoendelea kati ya marafiki zake Ayubu na Ayubu. Walipoanza kufumbua vinywa vyao, walimtukana Mungu. Walisema mambo ya kipumbavu. Na Biblia inasema, Mungu anasema hasira zake ziliwaka juu yao. Lakini kwa ajili ya Ayubu aliwaambia, katoeni sadaka ya toba. Alafu mkitoa sadaka ya toba, mwende kwa Ayubu awaombee, kwa kuwa yeye ana kibali. Ninyi hamwezi kuomba. Ninyi hasira zangu zimeshawaka juu yenu. Akawaombee toba, kwa kuwa mlimnena vibaya na mkanenena mimi vibaya. Mlinena upumbavu. Marafiki wengi ukifika pabaya watanena upumbavu tu. Haleluya. Jamani, haleluya. Angalia sana namna ya marafiki ulio nao. Kwa lugha nyepesi, si kila rafiki unamkabidhi kilichoko ndani mwako. Amen. Kaa mguu pembeni unapokaa na rafiki. Hata kama anakufanyia vitu vingi, fanya na wewe kwa wema, lakini maisha yako usione yeye ndio kila kitu. Hata kama anabeba familia yako kwa kiwango gani, anaweza kukusaidia kwa gharama, kwa uchumi wake, kwa fedha, kwa nini? Wewe ukafikiria ni rafiki yako. Wako watu waliishi na marafiki akisema huyu rafiki ananipenda kweli, anamnisomesha na watoto, kumbe ni rafiki wake wa pili na mke wake pia. Anafikiri zile hela anazotoa kwa ajili ya watoto ni za upendo, kumbe analipa posa. Kumbe ni yule mke ni ameoa, ana mitaro, kumbe ni mume mwenza. Si kuna wake wenza? Saizi hata waume wenza wapo. Wamama mna waume wenza mengi. Si kila sadaka inayotoka kwa rafiki yako ni ya kufurahia. Jifunze kile unachopokea kumuuliza Bwana. Amen. Jamani, amen. Acheni kufagilia tu, kushakamia tu kila kinachoonekana. Mtu amekuletea nguo siku hiyo inaipitiliza mwilini, wala hujamuuliza Mungu. Unasema huyu ni rafiki yangu. Si kila rafiki unayemuona kwa macho yako ni rafiki. Wengi tulio nao karibu ni maadui. Na ndio maana Biblia inasema adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake, ni yule aliye karibu naye. Wewe unayesema ni rafiki, mbinguni wanajua ndo adui yako namba moja. Kwa sababu rafiki ana nafasi ya kukutenga na Mungu. Rafiki ana nafasi ya kukuelekeza ukakutana na Mungu. Angalia aina ya marafiki ulio nao. Naomba usimame. Yesu kwetu ni rafiki, waniwacha pia, tukiomba kwa Baba maombi asikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwa tulimwomba Mungu maombi asikia. Sema Baba, katika jina la Yesu, Unawajua marafiki zangu wote walio na nia njema na waliokuja kwa siri ili kuangamiza maisha yangu. Wako wengi wamesema maneno matamu mbele yangu, lakini kwa neno hili la asubuhi nimegundua wengine wana maneno ya uchungu mioyoni, lakini kwa maneno na sura zao wanaonekana ni watu wema kwangu, lakini walichokibeba ndani yao ni sumu ya kuangamiza maisha yangu. Ni wewe peke yako unayeweza kunipa marafiki, na hakuna rafiki mwema kwangu
Hakuna rafiki mwema kwangu
usiyemwezesha wewe.
usiyemwezesha wewe.
Mungu, naomba nikutanishe na marafiki
Mungu, naomba unikutanishe na marafiki walio sahihi.
walio sahihi. Uchaguzi wangu haujafaa, maana mimi naangalia kwa sura, lakini wewe Mungu unajua ndani.
Uchaguzi wangu haujafaa, maana mimi naangalia,
Nipe marafiki walio sahihi, kila marafiki walio mbele yangu kwa ajili ya kuangamiza nafsi yangu, kwa jina la Yesu aliye hai, Bwana niondolee hao.
nipe marafiki walio sahihi, kila marafiki walio mbele
Haijalishi nakaa nao kwa namna gani, haijalishi tumeongea nini nao, haijalishi tumefurahia nini nao, hata kama wamenipa zawadi nzuri na damu ya Yesu umejua wamebeba sumu, niondolee hao, niondolee hao, niondolee hao, niondolee hao, nitenge mbali nao kwa damu ya Yesu. Weka wiko, weka wiko wa damu yako katikati yangu na marafiki waharibifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila marafiki walioonyesha nia ya kuwa karibu na mimi, lakini ndani yao wamebeba roho ya mauti, niondolee hao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila rafiki aliye katikati yangu, kila rafiki aliye karibu nami, kila rafiki niliyemkumbatia lakini amebeba uharibifu, nitenge naye. Wewe unayejua, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo hii ninawakataa kila aina ya marafiki waliobeba vita ndani yao juu yangu. Wameleta maneno matamu, lakini nyuma yao wananiteta, lakini nyuma yao wananiandalia kaburi, lakini nyuma yao wananichimbia kaburi. Kwa damu ya Yesu na wajitenga nao, kwa damu ya Yesu najitenga nao. Wasukumie mbali, wasukumie mbali nami kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila rafiki aliyebeba nia ovu, Bwana Yesu, msukumie mbali nami kwa damu ya Yesu. Weka mikono yako kifuani. Baba, katika jina la Yesu, hawa ni watoto wako uliowaita kwa jina lako. Umesema wewe ndo rafiki wa kweli na wewe ndo mchungaji mwema ambaye umetoa uhai wako kwa ajili yetu. Unawajua marafiki tulio nao. Wengine wametutia moyo kuwa tuko pamoja, lakini ndio wanaoharibu mambo yetu. Wengine wameonyesha faraja kwetu, kumbe ndio wanaotutengenezea mizengo inayotusumbua. Tunahangaika, haya yanatoka wapi? Kumbe ni wale tuliokaa karibu nao. Mungu, wewe unajua kila rafiki wa mmoja wapo aliyeko hapo ambaye ndani yake amebeba roho ya mauti na vita. Bwana, kwa jina la Yesu namwombea kila mtu aliyekuja kwenye ibada hii, mtenge na marafiki walio na nia mbaya kwake. Haijalishi leo wanazungumza lugha nzuri, wewe Mungu una njia za kufanya. Achilia upepo wa mashariki uwasukumie mbali kwa damu ya Yesu, umtenge nao, hata kama yeye atawang'ang'ania, kwa sababu umejua madhara yaliyoko kwao na wameshasikia neno lako. Bwana, kamtenge kila mmoja na marafiki waliobeba sumu ndani yao, mletee kila mmoja Bwana. Wako watu ni marafiki zetu hatujawajua, Hata wanavyoonekana kwetu wakati mwingine tumewachukia, tukafikiri hawa ndio maadui zetu. Wanapoonekana ni kama wako kinyume nasi, kumbe wana upendo mkubwa. Wanajua wale walio karibu na sisi wanatuangamiza. Wamefanya kila jitihada ya kututenga nao, na sisi tukawachukia, tukafikiri hawa ndio maadui zetu, kumbe ndio waliobeba upendo ndani. Tukutanishe nao kwa damu ya Yesu,
Haleluya.
tuondolee waliobeba mauti kwetu. Baba, kwa jina la Yesu, siku ya leo iwe siku ya neema kwa kila mmoja aliyesikia sauti hii. Tunatoka malango haya na kwenda kwenye kazi zetu. Naomba mbariki kila mmoja aliyekuja kwenye ibada hii. Achilia nguvu ya utajiri kwenye mikono yake, achilia uwezo wa kufunguliwa, asiwepo hata mmoja wa kushinda na njaa. Na waombea riziki ya siku ya leo, na hata anayemsikiliza kwa njia ya YouTube, na muombea katika jina la Yesu, asione njaa. Achilia neema ya kila mmoja kupata riziki. Neno lako linasema utupe riziki ya leo. Mungu, najua kila mmoja aliyeko kwenye ibada hii riziki yake iko mahali. Mungu anapotoka sasa, anza kumkutanisha na malango ya riziki yake. Ile nguvu inayotaka kumtenga asikutane na baraka za riziki yake, na ikataa kwa jina la Yesu. Asiwepo wa kuwa chini, mwinue kila mmoja, kila mmoja na aone furaha kwenye kazi zake. Bwana Yesu, wengine ni wafanyabiashara, wanaenda kwenye biashara zao, naomba waletee wateja kwenye malango ya biashara zao. Wengine ni wakulima, wanakwenda kuvuna. Bwana nenda nao, kawakoe na nyoka na sumu zilizoko huko mashambani. Wengine ni wafanyakazi, wanaenda maofisini. Mungu, uso wako uende pamoja nao, waepushie kila maadui waliojipanga kuwakwaza, watenge na kila roho zilizobeba sumu ndani yao, wakutanishe na watu walio sahihi watakaosababisha mioyo yao isikie furaha. Kwa jina la Yesu, kila mmoja anapokwenda mahali pake, mfunike na damu yako, zuia roho ya uharibifu kwa jina la Yesu. Achilia nguvu ya kushinda, baraka zako Mungu ziwe pamoja nao. Tazama, tunakuja kuleta sadaka kukushukuru wewe kwa ibada. Mungu, itakase hiyo mikono itakayosogeza sadaka madhabahuni pako, uibariki, uitakase, sababisha baraka kupitia hiyo sadaka kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, uwepo wako uwe na kila mmoja kwa mchana wa leo, na baraka zako Mungu ziwe juu yao. Bwana akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani, katika jina la Yesu, amen.